Ni habari kwanza.
Hello, mambo vipi? Naitwa Jenluta kutoka Habari Kwanza, na leo tunaingia mtaani tukiwa na swala moja tu. Unawezaje ukaitumia bilioni 7 kama ile ya Laizer? Wewe kama kijana na wewe kama mwananchi kwa sasa utaifanya nini katika maisha yako? Tuje tukasikilize maoni ya vijana wanasema nini kuhusiana na hiyo hela mtu akiipata saizi. Na swali moja nataka kuuliza. Unajua vijana tuna mambo mengi, afu unajua ikija ile issue ya hela mipango mingi, yani kwanza kabla hata hujapokea hela mipango inakuwa mingi. Unapewa bilioni 7 sasa hivi unaifanyia nini?
Yaani cha kwanza kwanza, yani kujenga nyumbani kwangu kwanza na kuishi na maana nikotokea. Alafu pili najenga mjini na maana. Maana kupangisha au sio? Tatu wanangu, kama hela ishabaki ni kununua magari, yani nne ni yani mademu sana.
Hicho cha nne nini?
Ni mademu kwenda mbele yani.
Mademu kwenda mbele. Kwa sasa ni kama mademu hata kumalizia hela.
Yaani mademu napenda, yani wapo moyoni live. Mimi na mke. Na mke ila sijalizika naye. Yaani mademu, yani unajua wazuri duniani waishi.
Nitajua cha kufanyia ni kitu gani. Kwa mimi, kwa sababu ni mfanya biashara, itabidi nifanyie biashara. Lazima nipange nafanya biashara gani ndo nifanyie hiyo hela. Kwa mimi ndio maana nikasema kwa mimi, kwa sababu nifanya biashara tayari, nitafanyia biashara.
Ukipewa sasa hivi bilioni 7 sasa, yani sasa hivi unafanya shughuli gani?
Kwa kweli nitafanyia mambo mengi sana. Cha kwanza nitanunua kiwanja, pia nitatengeneza nyumba yangu mwenyewe, nitatengeneza magari, yani nitatengeneza vitu vingi tu, yani nitafungua yani maduka, nini, pikipiki, lazima nione. Ndio mawazo nayofikiria mimi. Jana mwingine akiipata hiyo hela, mawazo yake moja kwa moja anasema hapo ngoja nikafanye starehe. Sasa hiyo haitakiwi. Kijana kama kijana ukipata hizo hela, inatakiwa ufikirie kwamba utulize akili yako kwanza, kwamba hii pesa naifanyia nini.
Mfano inakuja kwako bilioni 7 tap, unaifanyia nini?
Da, bilioni 7. Bilioni 7 kwa mimi nitaimarisha biashara yangu ya kuuza nguo, nitafungua katika eneo zuri, pia nitajenga nyumba za kupanga kwa ajili ya maendeleo yangu ya baadaye. Nitanunua gari langu, gari, nyumba, kwa sababu nyumba si unajua tena ndo maisha ambayo tunaishi, lazima tuwe tuna nyumba zetu, tunapambana kwa ajili ya maisha yetu. Ndio, na usafiri pia nao ni mzuri.
Bilioni 7? Mimi kiukweli naweza nikanunua kiwanja nikajenga nyumba ili niendelee kupangisha watu. Nyumba haiwezi kafilisika kwa muda. Yaani hiyo ni endelevu.
Tofauti na kununua nyumba ungefanyia kitu gani kingine?
Hapo naweza nika nani? Naweza nika baada ya nyumba naweza nikanunua tu hata kiwanja ili kama familia zangu mimi wanaweza kuja kujenga hata baadaye.
Kwanza mimi ni kwanza itakuwa mawazo ya kufikirika kwanza. Ndatulia afu ile ndapanga sasa mikakati ambayo inayoendana na hizo hela.
Tunarudi kwako wewe mtazamaji wa Habari Kwanza. Vipi ukipewa ile bilioni 7 kama Laizer sasa hivi utaifanyia nini? Usisahau kuweka comment yako hapo chini, kushare na kulike, pia na kusubscribe channel yetu. Asante.